Simba hawakuja kucheza kama timu kubwa, walikuja kucheza kama timu yenye tahadhari kubwa. Simba walikuja kupunguza idadi ya magoli na kweli wamedefense, wameweza kucheza kwa nidhamu kubwa, wameweza kufunga magoli mawili peke yake. Nawapongeza, wamecheza vizuri, wameleta ushindani wa hali ya juu kwa sababu sidhani kama tumecheza Yanga mechi ngumu kama hii kutokea tumeanza msimu. Hii ndio ilikuwa mechi ngumu kwangu na mechi ambayo ilikuwa na pressure kubwa na yenye ufundi mwingi. Nawapongeza Simba, wamecheza vizuri.
Kwa ushindi wa leo mabao 2-1, umeridhika?
Mimi nimeridhika kwa sababu sisi hii mechi ilikuwa ya wazee. Kwa hiyo wazee wamefurahi, wazee wametufanya na sisi tumefurahi tena, kwa sisi vijana tuliwapiga tano, lakini wazee hawawezi kuwafunga tano Simba. Kwa hiyo wameweza kuwafunga kikubwa. Si unajua wanapiga kitaalamu zaidi, yani kikubwa zaidi, mapigo ya kikubwa. Yani 2-1 mtu anaumia sana kwamba dali ibaki moja tu tuweze kusawazisha. Kwa hiyo hayo ndo mapigo ya kikubwa. Mimi nadhani tumefanya vizuri. Wazee nawapongeza, mechi wameweza kushinda, na sisi tunasema tumefurahi kuchukua pointi 6 kwa mtani wetu, na hichi kitu tulikifanya 2016 ni si rahisi kutokea kwenye mpira wa Tanzania. Simba na Yanga kufungana mara mbili kwenye msimu, yani uchukue pointi zote 6 sio kitu kidogo. Kwa hata mimi nilijua mechi itakuwa ngumu kulingana na history namna ilivyo.
Wameweka kambi Zanzibar licha lakini mmewafunga.
Wameweka kambi Zanzibar. Siku hizi mambo ya kukimbia makambi yako na kwenda kwenye kambi nyingine huwa hayana nguvu sana. Siku hizi tunachoangalia ni namna gani umesajili, namna gani umejipanga, ndio unaweza ukashinda. Lakini yale mambo ya imani kwamba huyu akienda Zanzibar Simba anakuja anashinda game, tushatoka huko. Mpira umebadilika sasa hivi, mpira ni pesa, unawekeza, wachezaji wako wanakuwa wazuri, unaweza kuwin kama hivi, unachukua pointi 6 kwa mtani.
Pengine wapi leo mpinzani wako alikuwa kidogo amejitahidi kulinganisha na mchezo ambao
Kote kote amecheza vizuri mbele. Ukiangalia Fredi amekuja kusumbua sana mabeki wa Yanga. Luis Miquissone amecheza vizuri pale mbele. Lakini hata Clatous Chota Chama leo amejitahidi sana kwenye kukaba. Leo ndo sijawahi kumuona Chama akiwa anakaba hivi, lakini leo amejitahidi, ameweza kucheza kama beki, amecheza kama kiungo mkabaji. Sijawahi kumuona, lakini leo nimemuona. Kwa hiyo ilikuwa ni surprise tu. Tumezoea Chama ana attack, lakini leo alikuwa na defense. Kwa hiyo wamejitahidi na mbinu walikuja nao Benchika ilikuwa nzuri. Bila hivyo basi leo ingekuwa kihama. Si unaona Yanga wanavyotembea. Kwa hiyo leo wamejitahidi, mimi nawasifia leo.
Sawa.
Wamepoteza game lakini wamecheza vizuri.
Makame, tumemuona Gede ambaye usajili wake ulionekana kidogo kwamba haukuwa kutisha sana, lakini mchezo wa pili mfululizo sasa anafunga mechi mbili magoli matatu. Tuseme kwamba ndo gari limewaka mazima.
Gari limewaka lakini bado Dube hapo, kwa sababu huyo ni Gwede, lakini bado Dube akija kuingia naye atafunga sana. Gwede ni mchezaji mzuri, sema alikotoka alikuwa hachezi. Kwa hiyo kama alikuwa hachezi kwa muda, anahitaji muda ili awe fit, arudi kwenye kiwango chake. Hivi anavyofunga magoli ni inamtengeneza yeye kama mchezaji kurudi kwenye kiwango chake ambacho amekizoea. Kwa hiyo mimi naamini Gwede ni striker mzuri sana, atafunga sana akiwa Yanga.